Karibu sana.
Asante sana.
Unajua nimekutana na watu wengi, lakini wewe ndio wa kwanza nakutana naye kutoka kisiwa cha St. Kitts and Nevis, na amevaa t-shirt maalum ya kuonyesha kule anakotoka.
And yes.
Sasa watu watajiuliza kutoka kisiwa cha St. Kitts and Nevis chenye watu 48,000 hivi takribani,
Takriban watu 48,000, lakini tumeongezeka kidogo. Tulifanya census, sasa hivi tumeongezeka mpaka 50 na kitu.
kama 50,000 na kitu.
Yes.
Kwanza tujulishe jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Namayombo Nyanzala Mgonela, ni natokea St. Kitts and Nevis, lakini kwa familia yangu ni Wanyamwezi wa Tabora.
Aha, kwa hiyo una mchanganyiko wazazi, kuna mwingine anatoka Afrika Mashariki, mwingine anatoka St.
Yes, nina mchanganyiko. Ndiyo.
Kitts and Nevis.
Yeah. Yes.
Sasa ilikuwaje ukajua Kiswahili
Mimi nimejua Kiswahili kwa sababu mama yangu alikuwa ni mkunga, missionary wa kanisa la Moravian iko St.
huko St. Kitts?
Kitts, akaenda Tanzania kama missionary na ndio akaolewa, na of course sisi kama watoto tukazaliwa, na japokuwa tumezaliwa, baadhi yetu tumezaliwa nje, wengine wamezaliwa Tanzania, na nikasoma shule ya msingi kote kote. Nikasoma shule ya msingi Tanzania, nikasoma shule ya msingi in St. Kitts, na ndio nikafahamu Kiswahili kupitia, yes, of course, na maisha ya kawaida tu.
Ukajifunza Kiswahili lakini sasa unaishi St. Kitts and Nevis.
Ndio.
Sasa hebu tueleze huko St. Kitts and Nevis unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali, nafanya shughuli ya chakula na ya mitindo.
Kwa hiyo wewe ni mwanamitindo, lakini pia ni wale Tanzania wanaita mama ntilie ama unafanya biashara kupika vyakula.
Yes, mama ntilie. Ndio.
Vyakula gani
Tunapika vyakula vya kwetu vya asili, lakini pia vya St.
vya St. Kitts?
Kitts, lakini pia tunapika vyakula vya mataifa mbalimbali. Mojawapo of course ni vyakula vya Kiswahili.
Ehe, vyakula gani hivyo?
Tunapika pilau, tunapika mandazi, chapati, kachumbali of course, yani mtori. Na sasa hivi bahati nzuri tunaweza tukasafiri na ubuyu ule unga, kwa hiyo tunawatengenezea juisi ya ubuyu and vitu kama hivyo.
Watu wamevipokeaje St. Kitts vyakula vya kigeni hivyo?
Yani kwa kweli wamevipokea vizuri, kwa sababu nilichokifanya nilianza na vyakula ambavyo vinafanana na vyakula vya kule. Unajua St. Kitts asili yetu ni Afrika. Kwa hiyo hata vyakula vyetu vya asili vinafanana na vya Kiafrika. Kwa hiyo sisi ugali tunao japokuwa ni tofauti. Na kwa hiyo unaleta kitu ambacho kidogo kinakuwa familiar.
Ehe, kama wanakijua wamekizoea, lakini japo ladha kidogo inakuwa tofauti.
Inakuwa tofauti. Kwa hiyo wanapokionja hicho chakula wanaona, mbona sio kitu cha ajabu? Basi ukileta na vitu vingine ambavyo ni tofauti sasa wanakipokea kwa sababu wameshakuamini.
Kuna wanawake wengi wanafanya kazi za ujasiriamali huko.
Ndio, yes, ndio.
Umetaja kwamba mbali ya kuwa mama wa mama lishe, maana siku hizi hawaiti tena mama ntilie, wanaita mama lishe. Unafanya shughuli za mitindo. Una shughuli zipi hizo za mitindo? Unafanya nini?
Tunatengeneza nguo, tunatengeneza mabegi, tunatengeneza kacha za nani hizi za urembo, na tunashona vitenge na tunauza vitenge tu kwa jumla, na vitenge vyetu sisi vyote vinatoka Tanzania.
Urembo. Aha. Na watu wanapenda hizo nguo za Kitanzania.
Wanapenda sana, na kuna msimu ambao inakuwa ni kama tamaduni yetu. Kuna msimu ambao ni Black History Month, February.
Mwezi wa historia ya wa Afrika, watu weusi.
Yes. Yes, kwa St. Kitts ndo tuna celebrate hapo, lakini kwa visiwa vingine ambavyo nimewahi kuishi na bado tunafanya biashara kama Trinidad and Tobago, wana celebrate mwezi wa August ambao ndio ulikuwa uhuru wa watumwa. Ndio tuna celebrate, tunavaa mavazi ya Kiafrika na tunaweza kujumuika na kucelebrate. Ndio.
Kiswahili kimepokelewa vipi huko visiwa vya St. Kitts na Nevis?
Kwa kweli kuna mwitikio, watu mpaka imefika hatua sasa hivi tunaanza madarasa ya Kiswahili, na tunamshukuru Mungu kwamba watu ni kama vile wametuchachamalia kidogo kwamba jamani, mnaleta Kiswahili lini? Mimi mtu wa kwanza kwa aliyekuwa anataka sana tufundishe Kiswahili ni pacha wa mama yangu. Mama kwa vile alijifunza Kiswahili akiwa anarudi anatembea, alikuwa anaimba sana nyimbo za Kiswahili.
Nyimbo za Kiswahili.
Kwa hiyo na wao wakaanza kujifunza mapambio ya Kiswahili. Kwa hiyo wanaimba kanisani au wanaimba sehemu tofauti, hawajui hata maana yake, lakini ni kitu kinawafurahisha.
Walikipenda.
Yes. Wanaona kama vile kuna connection na kule walikotoka.
Na mababu zao walikotoka. Kwa hiyo watu wakaanza kutuuliza, na sisi jamani, tunaomba tujifunze Kiswahili. Na hivyo unaisikia mara moja moja labda kwenye nyimbo sasa hivi au kwenye movies, nao wanataka kujifunza lugha angalau moja kutoka Afrika. Na kwa upande wetu sisi imeonekana watu kweli wanataka kujifunza lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo sasa mtaanzisha madarasa watu waje kujifunza.
Ndio.
Aha. Unataka kuambia nini watu ambao wanahisi lugha yangu ndio muhimu na sitaki kujifunza lugha ya mtu mwingine?
Kwa kweli kwa dunia sasa hivi kujifunza lugha ya mtu mwingine nahisi ni muhimu. Na unapojifunza lugha ya mtu mwingine, hata fikra zako zinabadilika. Unajua mtu anapofikiria kilugha ni tofauti, lakini ni kwamba unapoongea ile lugha mnaelewana vyema zaidi. Unamwelewa mtu kama binadamu, misimamo yake, misingi yake, yani kuna kitu kikubwa sana kwenye lugha. Kwa hiyo unapoweza kuongea na kuzungumza na mtu kwa lugha yake, ni kama vile umemkubali na ni kama vile mtaelewana zaidi.
Asante sana, na mimi nakutakia kila la heri.
Asante pia, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuongea na wewe, na of course tutasaidia kadri ya uwezo wetu kueneza Kiswahili kwenye mataifa ya Kiingereza ya Karibe, wakati wengine wanashughulika na mataifa ya Kihispania.
Asante sana.